Kwa hii dunia ambayo tunaishi, tunapitia mambo mengi. Mengine yanatuvunja moyo, mengine yanatufanya tuchoke, hata mengine yanatufanya tusumbuke. Je, utamlilia nani? Ukililia mwanadamu, wakati mwingi ana shida mingi kukushinda. Ukililia rafiki, anaweza kukusengenya. Hata ukililia mchungaji, wakati mwingine anaweza kukutumia kama mfano kwa mahubiri yake. Je, tutamlilia nani dunia hii? Daudi alikuwa ni mfalme, na Daudi alijua tunastahili kumlilia Mungu. Kwa nini tunamlilia Mungu? Daudi anatoa sababu ya kumlilia Bwana katika hii dunia ambayo imejaa shida. Kitu cha kwanza katika Zaburi ya 28 na mstari wa 7, tunamlilia Bwana kwa sababu yeye ni nguvu yetu. Hata tukipitia majaribu na dhambi kiasi gani, Bwana akiwa nguvu yetu, yeye atatuongoza kwa ushindi. Bwana akiwa nguvu yetu, tutapita milima yote. Bwana akiwa nguvu yetu, yeye atatuwezesha. Na Biblia inasema nitaweza mambo yote kupitia kwa Kristo anitiae nguvu. Wangojeao Bwana ni kama mlima Sayuni, hawatatingisika. Na Biblia inasema wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Owesho nyorel. Ninaomba Mungu yeye tumlilie kwa sababu yeye ni nguvu yetu. Jambo la pili, Daudi anasema Mungu ni ngao yetu, yeye anatukinga. Hata naomba dada yangu, wacha Mungu akukinge, kwa sababu yeye ni ngao yetu. Anakinga moyo wetu kutokana na majaribu na vishawishi vya muovu. Anatukinga kutokana na mawazo mabaya, anakukinga kutokana na hatari zenye watu wanapanga. Mungu akiwa kinga yetu na ngao yetu, tuko salama. Jambo la mwisho ni kwa sababu Bwana ni tumaini letu, na Bwana akiwa tumaini letu tutakuwa salama. Ukiwa na Mungu kama tumaini letu, tunapata wokovu, tunapata uponyaji, tunapata msamaha na tunapata ushindi. Mungu wa amani awabariki. Na tuombe. Baba mwenyezi na mwenye rehema, kubali kusikia maombi yetu. Bariki mzee wa nyumba hii, bariki pia na mama na wote wa familia hii, walinde na kuwachunga ukikutana na mahitaji yao. Bariki kazi ambazo wanafanya, bariki na vyote walivyo navyo, na acha baraka na amani ya Mwenyezi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe juu ya nyumba hii na ikae pamoja na wao sasa na hata milele, kwa Kristo Bwana wetu.
Amen.